Mradi wa kusambaza maji kwa wakazi wa Githurai kaunti ya Kiambu na kutangaza kuanza rasmi mradi wa nyumba nafuu kaunti ya Murang'a kubuni nafasi za kazi kwa vijana wapatao 30,000. Edgar Wabwire na habari hii kwa kina.
Ziara ya Rais Ruto katika kaunti kadhaa za eneo la Mlima Kenya lilichukua taswira ya maendeleo. Rais akifika eneo hili ambalo alipata uungwaji mkubwa wa kura katika safari ya kuingia Ikulu. Kufika kwake hapa kukifufua matumaini ya wananchi wengi, wafuasi wake wa uongozi wa Kenya Kwanza kuboresha maisha ya wananchi. Ujumbe wa rais ukitua eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu. Hapa Rais Ruto alifungua rasmi soko la Githurai, soko hili likitarajiwa kuimarisha biashara, wenyeji pia wakifaidi miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji ya bei nafuu kutoka kwa kiongozi huyo wa nchi.
Kwa miezi 8 imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Mbali na maji, tumekuja leo hapa hii soko ambayo tumekamilisha. Sasa mimi nataka nimwambie Bwana Wamatangi, ndani ya wiki 2 wananchi wameingia kwa ile soko, wanafanya biashara kule.
Akiwa tayari ametangaza kupunguza kwa bei ya mbolea kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 2,500. Rais Ruto amepigia upato kupungua kwa bei hiyo, akikiri kutasaidia wakulima kuzalisha chakula cha kutosha.
Niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Mimi natangaza nikiwa hapa Githurai leo, tukienda mbele kuanzia wiki hii mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500 kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke.
Rais Ruto vilevile alizindua ujenzi wa vituo vya intaneti ya bure kubuni nafasi tosha za ajira ya mtandaoni. Msafara wa Rais Ruto aidha uliwasili katika kaunti ya Murang'a. Hapa Rais Ruto akipata nafasi ya kusemezana na wakazi, kiongozi huyo wa taifa akiahidi wakazi kuanzisha kwa mradi ya ujenzi wa bei nafuu ambao utabuni nafasi za kazi.
Tunataka kutumia affordable housing kuzalisha ajira milioni 1 Kenya. Vijana wa Kenya milioni 1 wapate ajira kwa sababu ya mpango yetu ya affordable housing. Tumeanzisha sehemu ingine, tunakuja hapa kuanzisha yetu ya Kirinyaga Wednesday. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kirinyaga ya kwamba hiyo mpango ambayo tunataka hapa Kirinyaga, tunahitaji manyumba 20,000, tunahitaji vijana karibu 50,000 watakaotusaidia kwa mambo ya affordable housing. Vijana wa Kirinyaga, mko tayari tufanye hiyo mpango pamoja?
Ili kuboresha afya, Rais William Ruto amesema serikali yake itaajiri maafisa wa afya wa kijamii watakaohakikisha afya wananchi inalindwa.
Kila ward tunaweka ICT hub, every ward, ili tuhakikisha kwamba kupitia kwa mtandao ile inaitwa digital jobs.
Edgar Wabwire, Look Up TV.